Na hiyo taarifa ya Ruth Wamboi, tuangazie taarifa nyingine inayofungamana na kina mama, na ni kwamba jinsi mazingira na nyakati zinavyozidi kubadilika ndivyo wanawake wanavyozidi kujizatiti kubadilisha mitazamo ya kijadi na kujitokeza kwenye kazi zinazodhaniwa kunradhi kuwa ngome za wanaume. Hii ndio hali na taswira ya Agnes Agwela Adhiambo, mtafiti wa masuala ya wagonjwa ambaye alivunja miiko ya kijamii na sasa amenawiri katika kazi iliyohusishwa na wanaume hapo awali.
Ni hali isiyo ya kawaida nchini Kenya na hakika katika kanda ya Afrika Mashariki. Agnes Agwela Adhiambo sio tu mtaalamu wa uchunguzi katika maabara, mbali pia ni mtafiti wa masuala ya magonjwa katika taasisi ya utafiti ya KEMRI huko Kilifi.
My journey in science is quite interesting because it actually started when I was a child. I was a very curious child. I did not like, I might say weird child. I did not like to play with dolls, neither did I like to watch cartoons. In those moments, I would much rather have had small animals to do my very crude experiment at the annoyance of my mother. And sorry, to the annoyance of my mom, because I would be busy dissecting small animals and really being inquisitive and wondering what lies beneath the skin.
Adhiambo amenawiri katika kazi ambayo inaonekana kutengewa wanaume.
I got to see, practically see female mentors, which was encouraging because then you know that there's already somebody in that field who has made it, and so you then believe that you also can make it. And they provided a very good foundational guidance and mentorship to me. And I was able to then develop a deeper interest in immunology, which is the study of the immune system.
Idadi ya wanawake wanaojitosa kwenye ulingo wa sayansi na ufundi humu nchini inazidi kuongezeka na kuzidisha matumaini kwamba mwanya wa kijinsia katika ajira hatimaye utazibwa na usawa kuafikiwa.
We need to develop our laboratory architecture at the university to be able to actually provide that level of education.
Purity Museo, Kurunzi Mashinani.